Ningetaka kuuliza viongozi yote ya Kenya, tuache kutukana wananchi, tuache kukula tumeshiba tunaanza kuwatapikia, tuache tukikula kufungua tumbo. Wewe kama umekula vizuri ni sawa, wale bado kula waachie heshima yao, hata kama hawana chochote ya kukula, heshima tu.
Kuna watu siku hizi walipata viti wakakuwa na kiburi na madharau. Sasa mimi niko na swali moja. Wakati Uhuru Kenyatta alikuwa kwa kiti, wewe ulikuwa unatusi Uhuru Kenyatta. Saa hii Rigathi yako kwa kiti, bado unatusi Rigathi. Shida yako ni gani? What would be your problem? Ati wanasema Rigathi ni mtu wa Gishagi. Nyinyi mkiangalia ni mtu wa Gishagi? Nyinyi mumetoka wapi? Hebu nione watu wa Gishagi wale wako area. Nyinyi wote ni watu wa Gishagi? Mwenyezi Mungu awabariki, mkuwe na siku njema. Asanteni sana.
Wale vijana tunao, wale hawana aibu. Vijana unakuta mpaka bunge, ndani ya bunge wanaleta matusi ya kutusi naibu wa rais. Hawa vijana tunawaambia mchana na tunawaambia mchana kama njiwa limeangaa juu, waangalie mienendo zao. Otherwise hawa ni watu tukielekea uchaguzi mwingine watafagiriwa na nyinyi villagers wakwenda nyumbani. Vijana wajue hata kama wamenona namna gani, hata kama mifuko imefura ni pesa, wakumbuke wakishiba wafunike tumbo. Mtu wa kuonesha naibu wa rais kidole, huyo ajue ni sisi anamulika. Na mtu wa kutukana naibu wa rais anatukana wa Kenya. Kiti ya naibu wa rais ni ya Wakenya. Watu wasiwache kuona kama hiyo kiti iko vacant. Na kama wanajua matako zao ndio zinafaa kukalia kiti, waende wakauliza ruhusa kwa mwananchi. Na mimi nitaelekeza kidole. Haya, tutulize, tutulize bori. Tutulize bori, tutulize bori. Tutulize bori. Naibu wa rais, naibu wa rais, tuna machungu sana na tunasikia uchungu sana wakati vijana ambaye vijana wewe ndiye na rais ndio mmpatia viti ya majority leader bunge, wengine ndio mpatia viti ya finance, wengine mpatia viti ya budget, alafu wamefura saa hii, wamefura ni kama hao wamefura hapana, ni aibu kubwa. Na tunasema kwa sababu hatutaki kuleta furuga bunge, hawa vijana tunawakanya, na wasipokoma tutakutana nao viwanjani. Naibu wa rais, wewe ukiitwa villager, hata sisi tumetoka village, hata mahali tuko ni village, na kila mtu ametoka kwa village. Na watu wasifikiri hata hakuna mtu ametoka mbinguni, kila mtu ametoka kwa village yake. Na kwa hivyo we are all villagers. Watu waendelee na matusi, lakini wajue matusi iko na mwisho. Mimi nawauliza wananchi wa Kenya, mpira ni kwenu. Mkiona wale wamekosa adabu, mupiga viboko 2027 wakwenda nyumbani. Mimi nataka kukwama hapo, naibu wa rais, na niseme sisi tuko na wewe hapa kwa hapa, na wale watasikia watajinyonga wajinyonge, na hatukuachilii na tutakufa na wewe. Watu walete watu wawe na heshima. Otherwise heshima ikikosa, na muaria na muuliza rais wa jamhuri kwamba hawa vijana ako na whip, anyoroshe hawa vijana wawe na mienendo sawa, wawache madharau hiyo dogo dogo. Otherwise bwana rais, ukinyamaza na unyamazie bomo yako, boma iendelee kuchomeka, kutakuwa na aibu ndani ya nyumba. Wewe na bwana rais, angalia, hapana ruhusu vijana wawe wakirushia naibu wako matope kila wakati. Na tu, Yes, na hiyo ndio barabara tunataka kwenda. Kama mnataka tufike mahali, tutafika hapo mbele kwa sababu ya heshima. Otherwise heshima ikikosa, mtaanza kuleta sisi kuwa na mafikira ingine. Na sisi tunataka kukaa kwa nyumba, ndani ya nyumba. Tuweke nyumba ikiwa sawa, na hatutaki mtu wa kuelekea kidole naibu wa rais tena. Na kama hamkomi, hata sisi tuna secret weapon.
This is your great country. Yes. Thank you.
Thank you. This is your making natural.
Very good. William is my name. Yes. Hello. Andrew Bari. Very good. Yes. Njoki Habari. How are you? Very good. Good morning. Morning. Walter. Asante. Kimayo habari. Kururi habari. Onesmus habari. Very good. Wanjiku, how are you?
Now call the Chief Executive Officer, Kenya Young Parliamentarians.
Your Excellency, warm greetings from the Kenya Young Parliamentarians Association. It is an honor and celebrate 20. It is the courage to continue that counts. This event, graced by yourself, Your Excellency, brings together a remarkable 2029 is anchored on four main pillars. It is dedicated to developing dynamic interactive platforms, robust and advocacy efforts. To this end, Your Excellency, we will launch live interactive diplomatic mission, civil society organizations, political parties, student leaderships of KYPA members is pivotal. As young ladies, good evening. Good evening once again. Your Excellency of KYPA. In 2005, your contribution of 5,000 is the first account for KYPA, because what happened, you started the